Wakati kiu kubwa ya Konde Music Worldwide FC ya Makonde Gang FC ikiwa ni kutaka kufahamu ama kujua ni nini kinaenda kutokea katika I Made It remix ambayo imechukua nchi tatu. Vivyo hivyo huku upande wa Mwijaku DC na yeye ameamua kuvaa mabomu kuja na uthibitisho ama uhalisia wa ni kitu gani ambacho kimeonekana katika uwekezaji wa ngoma za Harmonize. Katika vitu ambavyo mara nyingi anazungumza ni namna ambavyo vijana kwa kipindi hiki wameamua kuwekeza nguvu zao kubwa kabisa na mambo mengi katika kuhakikisha muziki unafika mbali, lakini pia heshima inakuwepo katika upande wa Bongo Flava. Vivyo hivyo ndicho ambacho amekuja kutuelezea Mwijaku, huku amekuja na details kabisa akizungumzia namna ambavyo hii project imekuwa na uwekezaji mkubwa sana. Ikumbukwe hii imeshutiwa Marekani, lakini pia ikaenda kushutiwa Kenya na baadhi ya maeneo ya Tanzania. Ni kitu ambacho si kidogo wala si cha kubeza, kwa sababu aliyetakiwa kuzurura ama kuzunguka hapo ni Harmonize. Akashuti na Bob Shmurda, akaja ashuti pia pamoja na BN hapa Kenya. So si kitu kidogo, lakini pia ni aina ya uwekezaji ambao kwa namna moja ama nyingine amechagua kuufanya Bwana Makonde. Sasa Mwijaku DC tunafahamu saizi husemi lolote ama humwambii lolote kuhusu Harmonize, na yeye ndiye ambaye ametujia na takwimu ama uthibitisho wa kile ambacho kimefanyika, lakini pia gharama ambazo amezitumia jamaa katika kuhakikisha hii collab inakamilika. Mwijaku tunafahamu akiamua kuzungumza huwa anazungumza mengi sana, na akiamua kumbebea mtu bendera basi anambebea. Sasa kuna maswali mengi sana kwenye hili na nitakupitisha baadhi ya maoni ya watu kwenye ulimwengu wa comment, yale ambayo amekuwa akiyazungumza mara baada ya DC kuposti ama kuzungumza gharama ambazo Harmonize amezitumia katika kuandaa hii project ya I Made It. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram Mwijaku, unaona twende haraka haraka ili nisije nikakupotezea muda. Aliandika kwanza, alianza kwenye Insta story akaweka, lakini pia akaja akaweka kwenye post ya kawaida kwamba zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania zimetumika kwenye project ya Konde itakayotoka. Anasema hii ni international collab, kwa maana ya kwamba zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 100 zimetumika katika uwekezaji wa hii project. Sasa hapa hajatufafanulia kwamba je, hiyo milioni 100 inahusisha audio pamoja na video, lakini pia pamoja na zile gharama za usafiri ama la, lakini akaishia hapo. Sasa kwenye caption katika kitu ambacho amekiweka Insta alisema news, jiandaeni kisaikolojia, Bongo Flava inakwenda kutambulika duniani. I made it, Nyamwika mtu mwenye Bongo Flava yake. News, jiandaeni kisaikolojia, Bongo Flava inakwenda kutambulika duniani. I made it, Nyamwika mtu mwenye Bongo Flava yake, akimaanisha bwana Harmonize ambaye anamuita Nyamwika. Sasa kwenye upande wa comments, kama nilivyokueleza kwamba kuna watu kibao ambao wametoa maoni yao kulingana na kile ambacho ye mwenyewe DC alikizungumza. Kwa mfano, huyu wa kwanza amesema zaidi ya shilingi bilioni 50 imetumika kwenye project ya Diamond Platnumz itakayotoka leo saa 6 usiku, video ya Mapozi, kwa maana ya kwamba tayari Diamond anatangaza tena kuachia video hata usiku wa leo ili aweze kupambana na kumkomesha, sijui kupambana vyovyote vile na Harmonize. Hao ni mashabiki, na maana hii tayari ni upande wa Konde, I mean ni upande wa WCFC. Huyu hapa mwingine akasema pesa, anasema pesa si shida, anaweza tumia hata bilioni 1.3 yeye ambayo wewe ulitumia kujenga nayo, lakini kubuma itabuma tu. Oya WC, tuna jambo letu saa 6 usiku, Mapozi video inatoka. Tuko bize na msanii mkubwa Simba, WCB for life. Lakini mwingine akadondosha hapa kama kawaida matusi yake. Mwingine akasema hao hakuna kitu, itakuwa kama ile ya Harmonize featuring Marioo tu kawaida. Mwingine akasema hawa hawatoamini, na Mwijaku naye akamjibu kwa kweli wajiandae kisaikolojia. So kumekuwa na comments nyingi sana. Kwa mfano huyu hapa akasema DC, usijibizane wala usibishane na hawa ambao hawajui ni kitu gani wanakifanya. Laiti wangeelewa hii project imetumia gharama kiasi gani, basi wasinge kubishia kwa aina yoyote ile.
Sasa hapa ndipo ninapokuja kujifunza jambo ambalo kwa kweli kama nilivyokueleza kwamba hawa wasanii wawili bwana wameshabahatika kuwa na loyal fans, yani ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameshakuwa na mashabiki zao ambao ni loyal kupita kawaida, yani wanawapenda kupita kawaida. Kwa sababu gani? Moja kati ya vitu ambavyo navizingatia ama navizungumzia katika hili ni kwamba kiuhalisia, haijalishi Diamond Platnumz atafanya kitu gani ambacho either watu wengine watachukulia cha kawaida, lakini kwa mashabiki zake huwezi kuambia lolote, huwezi kuambia chochote, wao wataamini na watasimamia kile ambacho wanaamini ni sahihi kwao. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa Harmonize, hata afanye nini bado atasimama naye. Kwa mfano naweza nikamzungumzia Mwijaku. Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao alishazungumza kwamba regardless they want him in or not, lakini bado yeye atabaki ndani ya Konde Music Worldwide. Alisema is for everybody. Haijalishi Harmonize atanuna ama asinune, lakini yeye bado ni Konde Gang. Hii inatokea kipindi ambacho kidogo Harmonize wamefarakana ama wako poa na Kajala, alafu at the same time bwana Mwijaku DC yeye akawa upande wa Kajala, na tunafahamu anasema Kajala ni dada yake na mambo kadha wa kadha, huku pia akisema kuna kipindi mambo ya kuwa poa ya mtonyo kwa naye alinyea kambi kipindi fulani, lakini alipoamua kurudi alirudi kwa kasi yote, lakini pia na alirudi akijiamini kabisa kwamba yeye ni ndani ya Konde Gang na kamwe hawezi kuondoka na hatakuja kuondoka hata siku moja. Na kweli tangu hapo amekuwa ni loyal kwake bwana Harmonize, lakini pia kwa Ali Saleh Kiba ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu sana. So mpaka sasa bado hii ni sehemu ya kufanya promo ya ngoma ya Makonde, ni sehemu ya kufanya promotion ya kile ambacho anakitarajia kukitoa Harmonize, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma lazima tukubaliane ni kwamba jamaa ameamua kusimama na Konde Music Worldwide. Kuna kipindi walikuwa wameenda nje hivi na Baba Levo, na ngoma iliyokuwa inapigwa eneo iliyokuwepo ilikuwa ni Shoe ya Diamond Platnumz. Huwezi amini jamaa alinyong'onyea na kukosa amani kabisa, kwa sababu unamfahamu bwana Baba Levo B Levo Ba akiamua kukuoshea, hasa pale inapokuja swala ambalo aidha mlikuwa mnabishana alafu yeye akaibuka mshindi. Nadhani unamfahamu vizuri, akiamua kulivalia njuga na akaamua kukuoshea, basi atakuoshea kisawasawa. Lakini Mwijaku akabidi awe mpole na akubaliane na hali. So hapa ni vita ambayo kiuhalisia hakuna yeyote anayeweza kuimaliza zaidi ya muziki mzuri tu ambao wao watatuletea. So Mwijaku ametuambia milioni 100 imefanyika ama imetumika katika hiyo project, even though hajathibitisha ama hajaweka wazi kwamba hiyo milioni 100 je ni kwa audio peke yake ama ni audio pamoja na video. So let us wait, tusubiri jioni hiyo ikitoka, itakapoachiwa hiyo saa 6 usiku, sisi ni wenye kushuhudia tuone je Mapozi au I Made It. Na kwa Harmonize hajathibitisha kwamba ataachia I Made It a video moja kwa moja au itakuwa itaanza audio alafu itafuata a video. So bado hatujafahamu, tusubiri kipi kitakachojiri, lakini nitakuja na full package ya namna ambavyo wanavutana na kuchimbana biti Konde Gang FC pamoja na WCB FC huko katika mitandao ya kijamii, kisa tu I Made It pamoja na Mapozi a video, vyote vinatoka saa 6 ya leo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment, usahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.